Ndani ya moyo wake. Yule ambaye amepondwa pondwa moyo wake, anasikia vibaya. The one that is in despair, the one that is giving up. Yesu alikuja ili akuletee uponyaji. Haleluya! Roho wa Bwana anakuletea uponyaji leo. Roho wa Bwana anaguza pale palipobondeka bondeka. Yule ambaye amepoteza mpendwa, yule ambaye uhusiano umevunjika, yule ambaye amepoteza kitu muhimu, moyo wake unapondwapondwa, anasikia uchungu ndani ya moyo wake, anasikia amesononeka, anasikia hata anafikiria Mungu amemwacha, anafikiria ako peke yake. Wacha nikwambie, kuna unabii kwamba Roho wa Bwana amekuja juu ya Yesu ili upate kupona leo katika jina la Yesu. Ni Roho wa Bwana ambaye anarejesha amani ndani ya moyo wako. Ni Roho wa Bwana ambaye anarejesha furaha ndani ya moyo wako. Ni Roho wa Bwana ambaye anakupa nguvu tena ndani ya maisha yako. Ni Roho wa Bwana ambaye anakupa tena tumaini ndani ya maisha yako ya kuishi siku ingine. Bwana asifiwe. Hata wakati unafikiria mambo yameharibika, hata wakati unafikiria hakuna njia, hata wakati unafikiria mambo yamefika mwisho, Roho wa Bwana anakupa nguvu tena ya kuruka hicho kizuizi na unaenda mbele katika jina la Yesu. Alikuja ili kuponya waliovunjika moyo. Bwana asifiwe. Alikuja ili upate tumaini. Alikuja ili uwe tena na ndoto ya kuishi maisha ya ushindi. Alikuja ili uwe na nguvu ya kuendelea kufanya kazi yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wacha Roho wa Bwana kuponye. Wacha Roho wa Bwana aguze vidonda vya moyo wako. Wacha aguze pale mwanadamu hawezi fikia. Wacha aguze pale maneno ya watu hawawezi kuguza. Wacha Roho wa Bwana akupe amani tena. Wacha Roho wa Bwana akupatie uwezo wa maombi tena. Aguze mtu wako wa ndani, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kumtegemea. Haleluya. Anarejesha amani, anarejesha furaha, anarejesha sifa, anarejesha utulivu ndani ya moyo wako, kwa sababu Yesu alikuja ili aponye mioyo iliyovunjika. Haleluya. Jambo la tano, Yesu Kristo alikuja ili ahubirie maskini habari njema. Haleluya. Ahubirie maskini habari njema. Hiyo ni katika Isaya 61 mstari wa kwanza. Ahubirie maskini habari njema. Isaya 61 mstari wa kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuja ili ahubirie maskini habari njema. Sasa ninaposema maskini, watu wanafikiria ati ni maskini wa vitu, ati ni maskini wa mali. Sio maskini wa mali. Alikuja kuhubiria maskini habari njema, sio maskini wa mali. Hapana, alikuja kuhubiria maskini wa roho habari njema. Mtu aseme amen. Katika Mathayo 5:3 inasema, heri walio maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Haleluya. Hakuja tu hivyo, haimaanishi umaskini wa mali, haimaanishi umaskini wa vitu, inamaanisha umaskini wa roho. Heri maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Bwana asifiwe. Mtu anakuwa maskini.
Wakati roho ina umaskini wa dhambi, wakati roho ina umaskini wa masengenyo, wakati roho ina umaskini wa fitina, umaskini wa wizi na tamaa, hiyo ndio roho ambayo inasikia habari njema. Haleluya! Alikuja kuhubiria maskini habari njema, wale ambao hawana starehe ya kuishi kwa dhambi, wale ambao hawana starehe ya kufanya vitu ambavyo vipendezi Mungu, wale ambao hawana starehe ya kufuata vitu ambavyo vipendezi Mungu, ndio watasikia habari njema za ufalme na watafaidika nayo. Bwana asifiwe sana. Are we together? Alikuja ili awahubirie maskini habari njema. Bwana asifiwe. Hofu ya Bwana ni kuchukia maovu. Hofu ya Bwana ikiwa ndani mwetu, tutachukia mambo ambayo hayampendezi Bwana. Haleluya. Hofu ya Bwana ikiwa ndani mwetu, hata tukifanya makosa tutatetemeka na kurudi kwa njia inayofaa. Hiyo ndio maskini wa roho. Maskini wa roho ni maskini wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Wakati roho yako ina umaskini wa dhambi, unaitwa maskini wa roho, na huyo ndio anasikia neno la Mungu, na huyo ndio anakuwa na tumaini la uzima wa milele. Huo moyo unasikia neno la Mungu, neno la Mungu linaongoza huo moyo, inajaa ndani ya huo moyo, na huo moyo unakuwa na imani ya kufanya kazi ya Bwana. Mtu aseme amen. Na huo moyo unakuwa na tumaini la uzima wa milele. Bwana asifiwe. Moyo ambao unachukia dhambi, moyo ambao hauna starehe ya kuishi kwa dhambi, moyo ambao unatubu dhambi kila mara, unatetemeka kwa sababu amefanya dhambi, anahuzunika kwa sababu amefanya dhambi, anamrudia Bwana, anatubu dhambi zake. Huo ndio moyo wa umaskini. Yesu alikuja kuhubiria maskini habari njema ya ufalme wa Mungu. Kama unanipata, inua mkono sema amen. Haleluya. Ili neno la Mungu linapohubiriwa kwa njia rahisi, mtu anakubali Injili na anakubali kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yake. Anaishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu, anatembea katika njia za kumpendeza Mungu. Huo ndio moyo wa umaskini. Haleluya. Roho wa Bwana ako juu yangu kwa sababu amenituma, amenipaka niwahubirie maskini habari njema. Mtu aseme amen. Haleluya. Omba kwamba Mungu akupe moyo wa kuchukia dhambi. Mungu akupe moyo wa kuchukia mambo ambayo hayampendezi. Atakupa huo moyo. Haleluya. Atakupa huo moyo. Hautakuwa na starehe ya kuishi kwa dhambi. Hautakuwa na starehe ya kuishi kwa vitu ambavyo vipendezi Mungu. Wakati Mungu anakupa moyo wa kuchukia dhambi, utaitwa maskini wa roho. Heri maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Haleluya. Tusimame tuombe. Mpendwa, Mungu akubariki. Ningependa kuomba na wewe ili Yesu apate nafasi ndani ya moyo wako, ili Yesu akusamehe makosa yako. Omba tu ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu Kristo, natambua wewe ni Bwana. Naamini ulikufa ukafufuka.
Ingia ndani ya moyo wangu, nisamehe dhambi zangu, nipe moyo unayechukia mambo ambayo hayakupendezi. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kila mmoja ambaye ameomba ombi hili. Ninanena baraka yako juu yake. Ninaomba utampa hofu yako. Ninaomba utampa hofu yako Bwana, ili moyo wake utetemeke na uepuke maovu. Guza kila mwili ambao hujisikii vizuri Bwana. Guza kila mmoja ambaye ana maumivu ndani ya mwili. Ondoa maumivu katika jina la Yesu. Na nena apone sasa, na nena afunguliwe sasa. Yeyote ambaye amevunjika moyo, wacha mafuta yako yashuke pale kuna kidonda hicho, yalete uponyaji sasa hivi katika jina la Yesu. Bwana, ninanena ushindi kwa maisha yake na baraka katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Sema amen. Pigia Yesu makofi. Bwana akubariki. Bwana akutembelee na akutende mema katika jina la Yesu. Pendo ubarikiwe. Amen.